Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya ibada hii nzuri ya meza ya Bwana ambayo tumeshiriki. Hebu tengeneza maso, sisema nina nguvu. Hii damu ina siri ya ajabu sana. Niliwahi kushiriki mwili na damu ya Yesu nikiwa mjamzito, na nilikuwa nateseka sana kwenye eneo la ujauzito. Kila nikibeba ujauzito naingia kwenye maumivu makali na kuteseka sana katika hali ya mwili kutokuweza. Siku moja nikiwa naumwa hivyo, wakatangaza kushiriki ibada tena. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi ya Pasaka, tunayoiendea Pasaka kama hii. Alafu nikaondoka na kanga zangu mbili, nikatembea polepole kama mgonjwa, na nilikuwa mgonjwa kweli. Lakini nilipoenda madhabahuni kushiriki mwili na damu ya Yesu, nikasema, Yesu, kwa kupigwa kwako nimepona. Niliondoka pale nikiwa natembea kwa ujasiri wote na kwa nguvu, na sikupata tena ile shida. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama umeshiriki kwa imani, umepokea uzima wa pekee na wa ajabu sana. Magonjwa yamekuachilia, vifungo vimekatika, macho yako yamefunguliwa, neema ya Bwana imeangaza ndani yako. Mshangilie Bwana tu, mshangilie Yesu, piga makofi ya ushindi. Haleluya. Tumekuwa tukijifunza kichwa kinachosema maombi ni ufunguo wa kuleta mabadiliko. Na neno kuu ambalo limekuwa likituongoza kwenye semina hii toka tulipoanza ni neno lile la Habakuki sura ya 3 na ule mstari wa kwanza na ule wa pili. Na tumesogea sana, tumeondoka maeneo mbalimbali ambayo Roho Mtakatifu amekuwa akitukumbusha au kutufundisha. Na Mungu ametusaidia, tumeanza tena hatua nyingine, na tumekuwa tukijifunza toba ambayo hii toba ni toba ya mfumo wa kiutendaji juu ya madhabahu. Toba ya mfumo wa kiutendaji juu ya madhabahu. Na tumekuwa tukiona Mungu akituhudumia na Mungu akituwezesha. Na tumejifunza aina mbili za madhabahu, aina mbili kuu za madhabahu. Na nikasema madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya Mungu inayosimamiwa na Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye juu. Na Yesu Kristo ni kuhani wa hiyo madhabahu. Na nikasema madhabahu ya pili ni madhabahu ni ya shetani inayosimamiwa na mwanamke Yezebel, ambaye upande wa giza huyu naye ni kuhani kwa shetani. Na tunajifunza tujue huo mfumo ili tujue namna ya kuabudu. Lakini si hivyo tu, saa imefika Mungu kukufungua macho na kuona madhabahu zisizo sahihi, na kupitia wewe tunasimama kwa maombi na tunahakikisha zinayeyushwa kwa madhabahu kuu ya Yesu Kristo iliyo hai. Na nikasema madhabahu ya Ibilisi, madhabahu ya Baali ambayo nilikuambia ni madhabahu ya mahali pa juu, na yenyewe inasimamiwa na huduma zake tano ambazo jana nilikuambia. Huduma ya kwanza ni uchawi, na nilikuambia ni mila na desturi, nilikuambia ni dini, nilikuambia ni uganga, ushirikina. Hizo ni huduma tano. Ndio maana ni muhimu Mkristo mahali ulikowekwa kuomba. Tunajifunza aina hizi za madhabahu kwa sababu kuabudu ni muhimu sana. Lazima ujue unaabudu nini. Lazima ujue ni madhabahu ipi inayooperate, inayotenda kazi ndani yako, ili tuweze kuomba na kutafuta uso wa Bwana, ili Mungu aweze kutusaidia na kutusimamisha sisi pamoja na vizazi vyetu. Madhabahu ya Baali inayosimamiwa na mwanamke Yezebel inasapotiwa na zinaa. Haifanyi kazi mpaka imepata zinaa. Zinaa ni shina linalozaa uasherati, linalozaa uzinzi. Hii madhabahu haioperate, haifanyi kazi mpaka. Kwa hiyo ukitaka kujua inafanya kazi mahali, utaona roho ya uzinzi imezagaa kila mahali. Ninaposema zinaa, zinaa maana yake ni lile shina ambalo kunatoka roho ya uasherati, roho ya uzinzi. Na uzinzi, nataka nikuonyeshe shina. Kuna uzinzi unaowakilisha imani kiroho, alafu uzinzi huo unazaa Ule uzinzi wa nje kimwili kabisa. Ukiona mahali familia inateswa na uzinzi, uasherati, ujue kuna uasherati wa kiroho ulianza. Hautokeagi uzinzi wa mwilini hivi hivi. Nilikwambia hii madhabahu inafanya kazi na roho ya desturi na mila. Kwa hiyo shina huwa linaanzia kwenye familia. Shina huwa linaanzia kwenye ukoo. Mwingine anasema sisi kwetu hakuna hicho kitu, lakini haujui wajomba zako, haujui ndugu wa baba zako wamefanya nini, haujui babu wakubwa na wadogo wamefanya nini. Unapoona matunda kama haya ninayoyasema hapa, ujue kwamba unahitaji kushughulikia hiyo madhabahu ya Baali. Maana madhabahu ya Baali inaweza ikajengwa ndani ya mtu, inaweza ikajengwa ndani ya eneo, inaweza ikajengwa mahali popote inakopata nafasi. Huyu Biblia inasema habari za huyu mama Msamaria. Alienda kisimani kuchota maji saa 6. Na Biblia inasema ya kwamba huyu mama alienda kisimani saa 6. Wakati desturi ya wakina mama maji huwa yanachotwa saa ngapi? Asubuhi. Lakini maandiko yanatueleza vizuri, huyu mama alisumbuliwa na roho ya uzinzi. Alikuwa anakwapua waume za watu, sema ehe. Alikuwa anavunja ndoa za watu, anaharibu vijana. Maana siku hizi kuna wengine wanaitwa sugar mami, wanaharibu vijana wadogo, wanawapa kila kitu, wanakaa nao, wanazini nao, lakini ni spiriti ya Yezebeli kwenye madhabahu ya mahali pa juu. Haiwezi kuoperate mahali mpaka imekuwa na hiyo hali ya zinaa. Huyu mama akaenda kisimani saa 6 kwa kuwakwepa wanawake wenzake aliowaibia waume. Biblia inasema alipofika saa 6 pale kisimani, kisima cha Yakobo, Yesu naye anatokea kwenye huduma. Biblia inasema alikuwa amechoka, akapitia kwenye kisima kile na wanafunzi wake. In short, Biblia inasema akakutana na huyu mama. Huyu mama akamuona Yesu. Yesu anamwambia, naomba maji. Anamwambia Yesu, wewe unajua Myahudi na Msamaria hawachangamani, kulikoni Yesu kuniomba maji? Akamwambia, umejibu vyema, kwa sababu una waume watano, hata huyo uliye naye wa sita sio wako. Mama akasema eh. Ndipo mstari wa 19 tuliosoma, anagundua, yani anapata ufahamu, kizibo kinaondoka. Anamwambia, nimegundua wewe ni nabii. Ndipo Yesu akalituma neno, akamwambia, mama unisikie, saa ipo, saa inakuja na saa ipo ambayo hautamwabudu Baba tena. Maana alijua roho ya mwanamke na nafsi yake imeshikiliwa kwenye milima. Huyu tunayeongea naye hapa ni mwili tu, lakini kila kitu kinaoparetiwa kwenye madhabahu ya mahali pa juu. Huyu mama hana uwezo wa kuacha zinaa, hana uwezo wa kuacha uzinzi, maana kabla hajazini nje, ule uzinzi umeanzia kwenye mambo ya ibada kiroho kwanza. Kwa hiyo uzinzi wa kiibada ndio umeleta uzinzi wa nje. Unakuta familia, watoto hawajui kwa nini wana hiyo zinaa, wanaua uasherati. Ndio maana Yesu akamwambia mama, ni sadiki, hautaabudu tena. Kabla haujaivunja ni lazima uchomoke huko kwanza, utoe huko na watoto wako, utoe huko na vitu vyako. Hauivunji ikiwa imebeba vitu, itakutenda ilichomtendea Eliya. Maana Eliya alichopambana nacho ni manabii tu, lakini miungu walikuwepo, roho nyingine zote zilikuwepo. Alipambana tu na wale manabii 450 walao chakula mezani pa Yezebel. Mungu atusaidie kanisa, na kuonea shauku, na kuonea shauku. Nasikia mzigo ndani yangu kwamba Mungu akusaidie ufunguke ufahamu wako, ufunguliwe. Nami nasema ufahamu wako funguka kwa jina la Yesu Kristo, uwekwe huru, funguka kwenye kila kifungo ambacho kimekamata ufahamu wako, ufunguliwe, roho yako ifunguliwe, ielewe na isimame kwenye kile ambacho Bwana anakitaka kwako. Sasa wewe unaambiwa omba, unaketi kwenye kiti unajinyosha, unalala, wakati wenzako wanaomba wewe unajinyosha.
Praise, nataka niwaambie, kuomba ni muhimu. Kuomba ni muhimu hasa kwenye semina kama hii. Maana yakikurupushwa huko yanaangalia ni wapi pana nafuu. Yakikukuta unauchapa, jibu unalo. Mimi sitaki nikutishe, lakini nataka nikuambie shetani yuko serious. Na shetani ana usongo na waimbaji. Ndio maana ukichunguza kwaya nyingi shetani amepanda zinaa. Zinaa inaingia mpaka madhabahuni. Maajenti wa kuzimu hawaoni shida kwa sababu ni spirit ya Baali kuachilia kushambulia watumishi wa Bwana. Ile ni spirit. Alafu kanisa tuko tu tunasema, yani huyu dada anaangushaga watumishi, huyu dada. Ile ni madhabahu. Jana nilikwambia ni huduma kamili. Ndio maana tunahitaji kuomba, tunahitaji kuutafuta uso wa Mungu. Biblia inasema mtakapoona shina la uharibifu linaanzia patakatifu, changamkeni. Sisi tumekaa hatuombei madhabahu. Tunamwangalia tu mchungaji abebe madhabahu peke yake. Tunamwangalia mwinjilisti peke yake. Kazi yetu tunawakosoa. Hatujui vita ni kubwa, ulimwengu wa roho kiasi gani. Wako wapi watu ambao wataamua hata semina ikiisha waendelee kuchochea moto wa madhabahu? Hawa watu wanalemewa sana, maana wanabeba ushirika mzima. Sijui ushirika una watu elfu ngapi. Pale kwangu sisi kuna watu zaidi ya 3,000 na karibia 7,000 sijui. Watu wamejaa. Wachungaji ndio wanaoshughulika na roho zao. Alafu sisi tumekaa, tunakuja Jumapili tu tunakaa kwenye kiti tunaanza kuangalia na kwenda kushtaki diocese. Utabeba laana wewe, acha. Lazima nikuambie ukweli. Lazima nikuambie ukweli Mkristo. Mchungaji aonekane ofisini. Hapa kuna mitaa mingapi? Wachungaji hao wawili ndio wazungukie mitaa na wainjilisti wao. Saa nyingine mwinjilisti ni mzazi na yeye ana familia na yeye ana mume. Angalie mume asiende huku, amlinde mume wake, ampikie. Kuna majukumu ya kifamilia. Alafu sisi Wakristo tunakuja hapa tunajiburudisha. Lazima tujue nafasi. Lazima Mungu atusaidie. Ndio maana nilikwambia mimi nikipewa dakika 2 naelewa kwamba hizi dakika 2 nisimame nimwambie Mungu kitu. Wengi wanapenda waombe waonekane, mchungaji awaone, awapongeze. Sikiliza, umeshapokea. Kama unataka Mungu akuone, we nenda kimya kimya. Waombaji wa kweli hawapendagi kuonekana wala kujulikana. Waombaji wa kweli wanaenda kimya kimya, na kuna waombaji huku ni waombaji hata hawajulikani. Lakini wale ambao wanapenda kujulikana, nilikwambia juzi, roho ya kujipendekeza. Hatuwezi kupokea kitu kwa Bwana. Ukiona namna hii, sikiliza nikwambie, kuna upako unakuja si kwa sababu umeomba. Kuna upako unakuja juu yako ni kwa sababu umegharamia vitu fulani fulani. Ulimwengu wa roho, Mungu anaangalia unyenyekevu wako, anaachilia mafuta, anaachia upako. Ukisimama, neema ya Bwana inakuwa pamoja na wewe. Kama vile alivyomwambia mmoja kwenye Biblia, timiza huduma yako. Ni sahihi, lakini haina maana kwamba hiyo huduma ndio inakupa tiketi ya kwenda mbinguni. Kama hautajenga mahusiano yako na Mungu, kama hautatengeneza maisha yako ukaamua kuishi, utawahubiri wengine na kisha utakuwa kukataliwa. Kuna watu wanazini na wanakuja wanasimama madhabahuni na watu wengine wanapona. Mungu anaangalia roho za watu wake na anaheshimu neno lake. Anaweza asikuheshimu wewe, lakini akaheshimu roho za watu waliokuja pale, akaziokoa, maana kwake zina thamani. Sasa tumeinua kiburi, tunasema mimi nina upako Bwana. Hatutaki hata kusikia mimi nina upako. Utaenda jehanamu na upako huo. Unaweza ukaenda jehanamu hivyo hivyo. Lazima tunyenyekee, tuutafute uso wa Bwana. Shetani ametudanganya na anaturoga vibaya. Na madhabahu hii inaingiaga mpaka kwa watu wanaochemka ikipata kibali cha zinaa. Na nguvu yake nitakuonyesha kwa nini inaingia mahali panaombwa. Ikiweza kuzini na mwana fellowship mmoja, inapata nguvu. Inapata nguvu ya kuingia. Uzinzi unaunganisha. Uzinzi ni agano. Zinaa ni agano. Ndio maana mmoja akifanya hicho kitu akimkaribisha, Anaingia na ile roho ya uzinzi, itaendelea, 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 itaendelea. Inaambukiza kama tone la mafuta taa. Mnashangaa kwa nini uzinzi haukatiki kanisani? Kwa nini uzinzi haukatiki kwa watumishi? Kwa nini uzinzi haukatiki kwa watu waliokoka, Wakristo wanaomcha Bwana, uasherati? Halafu ukija hapo unasikia kujuta, unajuta sasa, Mungu, Mungu sitarudia tena. Ukitoka, kwa sababu ni nguvu ya madhabahu ya mahali pa juu. Ukitoka nje inakuvaa. Ile madhabahu ina operate nafsi yako, ina operate kule uliko. Unashangaa unaenda tena, unaenda tena, mpaka unafika mahali umezoea. Unazoea, hofu imeondoka. Huoni hofu na Mungu tena, umezoea. Na kuna watu wamezoea dhambi. Kuna vijana wanaimba wamezoea dhambi. Kuna watu wanaomba wamezoea dhambi. Anaenda anazini. Haujui madhabahu unayoileta kanisani. Unajua tunahitaji kupaza vilio mbele za Bwana. Unajua tunahitaji kurarua mioyo. Unajua hauhitaji usubiriwe uambiwe mpendwa omba. Unajua tunahitaji kulia kama Raheli alivyorarua moyo wake akalia. Unajua tunahitaji kuomboleza, maana mauti imepanda iko madirishani, ipate kuwakatilia mbali waume zetu, watoto wetu, wake zetu. Hakuna mtu atakayekuwa salama tusipoomba. Uwe mfalme, uwe mwenye cheo, uwe mwenye pesa nyingi, kama ni Mkristo ambaye umenuia kwenda mbinguni umuone Bwana, wewe ni mcha Mungu, tunahitaji kuutafuta uso wa Mungu. Anasema amezini na wafalme, amezini na wafalme wa nchi, na anawafundisha wafanyabiashara kupata mali kwa kiburi chake. Tusipoomba, wale wanaofundishwa kupata fedha kwa kiburi chake ndio wanaokuja kanisani na ndio wanaofanya mambo makubwa. Sasa sisemi kama kuna mambo makubwa hapa yamefanyika ndio hivyo. Nataka kukuonyesha tunakoelekea. Nataka kukuonyesha kwa sababu nisikilize, hata wapendwa waliookoka sio watoaji. Ndio maana tuna umaskini wa kututosha. Wapendwa, lazima tujitahidi. Mungu atuwezeshe. Hii madhabahu ya Baali ni watoaji. Wakiambiwa toa mke wanatoa, wakiambiwa toa nyumba wanatoa, wakiambiwa toa gari wanatoa, wakiambiwa toa mtoto hawajalishi ni mtoto mmoja anaye wanatoa. Kwa nini tusifike mahali tukamwambia Mungu acha tukujaribu? Ukishajua unaongozwa katika kweli, mjaribu Mungu katika kweli. Ukishajua madhabahu inakuhubiria kweli ya neno la Bwana, mjaribuni Bwana katika kweli. Mwambie Bwana, mimi sina, lakini hii 10,000 nilionayo acha nikutolee yote, alafu nione kama utanitunza. Tunakuja na 5,000 tunamchenjia Mungu maelfu elfu, alafu tunataka tuone Mungu. Wakija wanao wa Freemason wao wanaangusha maburungutu. Sisi ambao tuna kweli ya Mungu kwenye system ya ulimwengu wa roho tuna change 5,000 wakati wiki nzima umetumia zaidi ya 300,000, 200,000, 400,000. Umelipia watoto ada shingapi? Kaangalie bahasha. Sasa hauwezi kuingia kule. Angalia watu wanaomwabudu shetani wanavyojitoa. Wakiambiwa abudu uchi, wanaabudu uchi. Ni sadaka kwa Mungu wao. Wanajitoa. Waangalie wachawi. Mchawi mmoja huko hapo utushuhudie. Kuna mchawi hapa? Unaweza ukamezea lakini hivi havimezeki. Mchawi akiambiwa kalale makaburini usiku ule nyama ya watu, analala anafukua nyama ya mtu aliyekufa aliyezikwa karibuni, na anaamka anakula. Hiyo ni sadaka kwa shetani, anataka sadaka ya maiti. Mchawi akiambiwa kaue kitoto cha mtu kichanga, anaenda anakamata na kingofoa. We nyumbani unasikia kitoto kinalia tu ngwa usiku nzima, kumbe mchawi anakingofoa. Baada ya dakika unaona mtoto amekufa kwenye hali ya utata, kumbe mchawi kakamata bila huruma. Sisi tunajihurumia kwa Mungu wetu. Mungu anatuangalia anasema, jamani yeye wanangu, mbona hamjui?
Niliwaongoza, mwanangu alitoa damu yake na mwili wake. Ninyi hivyo nilivyowapa tu, hata kunitolea hamwezi. Unaendaje kuvunja madhabahu ya Baali halafu ya Mungu inatakiwa kwanza iwe sawa, ikutetee? Maana Eliya kilichomtetea ni madhabahu ya Mungu ilishuka kutoka juu, madhabahu ya moto kutoka juu ikajibu. Sasa Mungu wetu ni mtakatifu, ili akae kwetu lazima heshima yake tumpe. Aungarera uongo lanye ngarera uongo. Nimeongea uongo? Kama ni uongo usiniamini. Kama ni neno la Bwana liamini, litatuinua. Waibilisi kadri wanavyotoa ndivyo upako wao unaenda juu, wanatawala dunia na mataifa. Kadri wanavyotoa ndivyo wao fedha zinawafuata wao. Sasa sisi tunahitaji kutoa, ndio maana wanakuja mpaka makanisani wanaiba nyota za Wakristo, na sisi tuko hapa tu. Mtu kafunga burungutu limepakwa damu, kalileta, kadumbukiza. Mchungaji akapewa macho, akaenda akasema kuna kitu Mungu ananiambia hapa. Watu wanatoa sadaka, mchungaji akatoka madhabahuni hapo Dar es Salaam KKKT. Mchungaji akatoka akaenda kuangalia, akasema kuna hela huku haiko sawa, kuna hela huku haiko sawa. Akatoa burungutu linachuruzika damu, na Mungu akamwambia amenunua Wakristo nyota zao azifanyie kazi. Na sisi tuna change 500. Hata kama hauna, kile ulichonacho ndio sadaka ya thamani kwa Mungu. Kile ulichonacho ndio sadaka ya thamani kwa Mungu. Sasa ni kweli unachotoa ndio ulichonacho. Eliya alishaachilia sadaka rohoni, alishaachilia sadaka yule aliyemwandaa ng'ombe wale aliowaandaa rohoni tayari. Kwa hiyo kwa sababu ile sadaka ilishafika, akamwambia Baali, anzeni nyie. Wakajikatakata, angalia bidii walio nayo, wakajikatakata damu itoke kwa Mungu wao kwenye madhabahu yao. Lakini sadaka ya Eliya ilishafika kwa Mungu, inanena mema juu ya Israeli yote. Ile sadaka inanena mema. Nyie mkimpewa sadaka mnalalamika, na Yezebeli anasema ndio, lalamikeni kabisa. Michango imezidi kanisani, sijui nini imezidi kanisani. Lakini jumlisha hizo pesa zote unazoambiwa zitoe kwa mwaka, unatoa shilingi ngapi? Maana tunaziangalia tu kwenye ile unaambiwa toa 50,000, toa 200,000, kila kichwa kitoe 500,000. Unaangalia, lakini kwa mwaka piga mahesabu kwa uaminifu. Kwa mwaka wewe unatumia shilingi ngapi? Kila shilingi unayoitumia kwa ajili ya maisha yako na mashamba yako na nyumbani kwako na kodi za nyumba unazolipa ziandike. Alafu andika kwa mwaka fedha unazoleta kanisani. Ziandike tu. Jifanyie tathmini wewe mwenyewe. Alafu tuone tunalalamika nini kama sio adui ameturoga. Kwa kuzimu wao walalamiki. Shetani akiambiwa hawalalamiki hata siku moja, wala hakuna mchawi alishakuja kukulalamikia. Jamani, sisi tumechoka kwa shetani, tumeambiwa tulete tena watoto. Wakiambiwa wanajipanga na wanahakikisha wameangusha gari, damu lita 5 zimepatikana, wanapeleka. Hawana excuse. Anasema hivi kwenye Ufunuo 2:20, anasema mimi ugomvi wangu nilionao wewe, kwa sababu unamrithia yule mwanamke Yezebel, unamrithia tabia zake. Zile tabia zake ni uasherati, ni uzinzi mbele za Mungu aliye juu. Wamrithia yule mwanamke, ana tabia zake. Madhabahu ya Baali ina tabia zake. Damu yako na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha. Yule mrefu yuko wapi? Dada Lea. Chukua maji. Ocha kutumaini sina ila damu yako Bwana, Tosha dhambi zangu kuziosha.
Kwake Yesu,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye Kwake
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye Damu yake na sadaka
Nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha.
Damu yake,
Damu yake na sadaka, nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha.
nategemea, Kwake Yesu,
Kwako Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Watumishi wa Mungu, naomba tuinue mikono yetu kwa Bwana, alafu naomba tufunge macho yetu, tujinyenyekeshe kwa kuutafuta uso wa Bwana. Tafadhali sana usipuuzie maneno haya, usipuuzie hili neno, utakuja kulikumbuka. Tumesimama mbele zako, tumelisikia neno lako ulilolituma kwa ajili ya nafsi yangu na kwa ajili ya nyumba ya baba yangu. Na leo hii, Bwana, nimesimama kuomba msamaha na kusema samahani kwa ajili ya lile agano la zinaa katika nyumba ya baba yangu, vizazi vinne kurudi nyuma na vizazi vinne kwenda mbele vya nyumba ya baba yangu. Bwana, utusamehe kwa kuwa tulikuacha wewe tukaiabudu na kuitumikia. Bwana, maisha yangu ndiyo yanayoeleza matokeo ya maisha yao walioyaishi mbele zako. Bwana, unirehemu leo, utuachilie leo kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Nachomoka kwenye hiyo madhabahu, nafsi yangu toka, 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 achia, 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 natoka, natoka, endelea, sema natoka, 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 endelea, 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 natoka kwa jina la Yesu. Kwenye hiyo madhabahu, kwenye hiyo madhabahu, kwenye hiyo madhabahu, kila uhalali ulionao umeondoka, umeondoka. Mwachie kijana, mwachie kijana, mwachie, nasema mwachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu. Achia nafsi yake, inaachiliwa, inaachiliwa, inaachiliwa. Yezebeli achia, manabii wa Baali achia, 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 nasema achia, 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 achia. Oh, vijana wa Longuo tunawatoa kwenye hiyo madhabahu ya kichawi, madhabahu ya kichawi tunawatoa, Malaika wa Bwana tusaidie, malaika wa Bwana tusaidie, watoke, watoke, watoke walioko majumbani kwenye usharika huu, watoke. Wakristo wote wa usharika huu waachiliwe nafsi zao, nafsi zao. Inaleta uhuru ndani ya Mkristo huyu, inaleta uhuru.